Habari, naitwa Nehemia Herman Kapama, ni mhariri wa matini mbalimbali katika lugha yetu adhimu ya Kiswahili, lakini pia ni zao kutoka Taasisi ya Taaluma za Kiswahili pale kampasi kuu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo kupitia programu yangu ya Jicho la Kihariri nitakuonesha baadhi ya makosa kupitia taarifa hii ya Mwananchi Newspapers ambayo waliandika na kuichapisha kuja kwetu wasomaji kama ifuatavyo. Hapa wanasema Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametolea ufafanuzi hoja kadhaa zilizowasilishwa na Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika Boniface Mwabukusi. Sasa hapa neno rais ni cheo cha mtu mahususi, hivyo ilipaswa kuandikwa kwa herufi kubwa, lakini hapa ilikosewa na kuandikwa kwa herufi ndogo ambayo kitaalamu haiko sawa. Lakini tunaendelea hapa, anasema alipozungumza kwenye maadhimisho ya sheria nchini yanayofanyika katika viwanja vya Chinangali Park. Sasa hapa ukisema nchini kimsingi hakuna mazingira ambayo yanatushawishi hii iandikwe kwa herufi kubwa, lakini tukija hapa Chinangali Park ukisoma vizuri kuna namna ambavyo imekosewa kuandikwa. Chinangali kuna n mbili na kimsingi ilitakiwa iwe n moja, lakini hapa mwishoni sio ri ni li, yani l badala ya r. Kwa hiyo ilipaswa kuandikwa Chinangali Park jijini Dodoma leo Jumatatu Februari 3, 2025. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo kimsingi taarifa kama hizi kabla ya kutumwa kwa wasomaji zinafaa sisi wataalamu tuzipitie, tuzihariri kuhakikisha tunaondoa makosa ya namna hii, halafu ndipo sasa zitumwe kwenda kwa wasomaji ili kuondoa yale maneno ambayo yanaweza yakaleta ukengeushi au yakaleta changamoto katika usomaji wa taarifa hizi zinazokuwa zinatumwa. Na ninashukuru kwa kuwa naamini mmejifunza kupitia taarifa hii, na niombe pia nyinyi ambao ni wafuatiliaji wa programu yangu ya Jicho la Kihariri muendelee kufuatilia kwa ajili ya kujifunza zaidi katika video zangu ambazo nitaendelea kuzichapisha katika mitandao yangu ya kijamii. Ninashukuru sana na muwe na siku njema.